Yeah. Bazla Bazla boy. Hii ni story ya mi. Maisha yangu ni hard. Nimeng'ang'ana huku na fight. Mbogi mbaya wananinyima hadi right. Never simple, never easy. Mi nang'ang'ana najiona chizi. Kijana mzuri, badili tabia kisha gaidi. Maneno na gairi. Mama amenifunza kuwa asanti ya punda ni mateke. So sipendi kukera, sipendi kufuata vitu venye watani mbona nichili na mambo hijipi, mbona ng'ang'ane na mambo hijipi, huku nang'ang'ana nipate kiki, huku sina kitu hata kurithi. Baba ashaniambia akili itakusaidia, we fanya ukijiambia, mambo ni hard lakini itajipa jo. Mi nang'ang'ana bro, mi nang'ang'ana na life, mi nang'ang'ana bro, hadi mjengo napiga, mi nang'ang'ana bro, mi nang'ang'ana ki life, mi nang'ang'ana bro, hadi mjengo napiga na life. Life ni hard. Chungu usinilize. Sikia, huu dem ni mshona mpenda, kamtupa hadi kwa senda, mistari mingi kibao, lakini leo amenipeza. Mi sikutaki, unanga di pesa, unanipa pressure, na feel niko baya vinoma, mimi nimeishiwa power, ashanifanya kupagawa. Life ni hard my bro, nang'ang'ana ndio ni survive, maisha ni hard bro.
Ya, sasa Bazla Boy, unasikia beats, unasikia kitu ikaje hiyo kitu?
Nimesikia sauti iko BA, jinsi ambavyo nimekuwa na test test, yes, freestyle testing.
Saa tukisema mimi sasa nataka nikufanyie song, nataka nikufanyie song au lipi?
Wala tena.
Au lipi?
Kwa ofa ndugu.
Nimekuambia, si nimeshakwambia. Najua sasa hivi sauti yangu haiko biesa kabisa, sauti yangu iko chini bro.
Oh. Ala.
Hivi wanangu, nasikia hii kijana na unaona vile kijana vile anajituma hivi, kama ni wa muuni na machafu. Sikia vile kijana anaimba, kijana anapiga drill, kijana beats wachinje. Unaona mimi nilikuwa nampima, lakini naona ako sawa. Umesikia vile beats vile alikuwa anapiga, sikia hii beats. Kama ulikuwa msanii, uko msanii. Nasikia hii beats vile alikuwa anapiga. Saa mimi namtengenezea hii beats. Hii kila kitu mimi namfanyia kila kitu. Anaenda na song yake leo. Hii beats, ama hii beats ni mbaya bro.
Hapana, mambo iko rien tu.
Na unaweza piga na song gani basi tukujue mapema?
Sasa hii beat vile inaenda na jinsi ambavyo mnasikia beats inapiga. Hii beat ni about my story. Na my story, kila msee anajua story yake na anajua chuo mwenye ametokea mpaka afike penye yako.
Na Bazla Boy, na unajua kuna wasee wenye wanaamka tu asubuhi wanaamka wanaimba. Sasa waoni vitu wenye wanaimba. Wewe sasa kama wewe ni msanii umeshapata support, unaweza ambia je wasanii wengine waandike song ama waimbe vitu vizuri, kwa sababu mwingine anaimba song nyingine. Unajua sisi wasanii, unajua kama nyinyi wasanii mnafunzanga watu vitu wenye wanafanya, si ndio?
Naam.
Kuna mwingine anaweza anaamka song hata hajaandika song ama hajawazi hiyo song inahusu nini, anaanza tu kuimba vijana wavute bangi. Unaona sasa kuna wengine mapanga mapanga tukatane mapanga. Unaona song kama hizo. Sasa song kama hizo unajua sasa kama unaimba, unajua song kama hizo ukiimba unashauri vijana tukatane mapanga ama ni mkate.
Wa.
Ulisikia vile nini kujanga mapanga le mapanga le, ulisikia vile watu walianza kukatana.
Bana mapanga leo, beats ni ya panga.
Sasa mimi nashauri wasanii. Msanii kama uko msanii, jitume bro, na angalia kitu unaimba.
Yeah.
Fuatilia kwanza hiyo kitu unataka kuimba inahusu nini? Unaona?
Kama iko na msaada kwa jamii ama haina, kitu kama hiyo.
Si ndio?
Yeah.
Sasa kama ni msanii unajua sasa sauti yangu haiko poa kabisa.
Ndio nasikia
Sauti yangu iko poa kabisa. Mimi mwenyewe mwili ilikujika.
niko umeimba usiku mzima bana.
Eh?
Umeroga usiku mzima.
Hapana, unajua kazi mingi bro. Mimi niko na kazi mingi, hata unajua kunipata ni shida.
Oh, yeah. Naelewa.
Labda pengine unanicall. Saa nakwambia hivi vijana wanapiga vitu kitu kingine, wengine wanapiga vitu poa, kitu kinafanyika. Na kuna wengine wanapiga bora bora maneno imekuja mbele. Sasa unashauri aje ma vijana?
My youth man, mazee, nyinyi sisi kama msanii, sisi ndio uti wa mgongo wa society. Vitu ambavyo tuna pass kwa masikio ya watu, hizo ndio wenye vitu kama vibes ni tamu, uko sure 100% kuna wase wenye watafanya hivyo vile umeimba. Kama umesema vijana tu wachane miadarati, obvious uko sure hapo hivyo. Kuna mwenye akisikia hiyo ngoma na asikia point zenye umetaja, hiyo miadarati hataendelea kuitumia, ataipunguza ama awache. Na yule mwenye anatembeza miadarati atawachana nao. Na ukiambia watu ati wafanye aje, wanafunzi wapende shule, wanafunzi wazingatie masomo, masomo ndio kila kitu. Hapo hivyo utaona watu wanafunzi wanaweka bidii kwa masomo. Hata wale ambao walikuwa wamesema wanaacha, unapata wanaanza kuenda. Sasa wasanii sisi ndio motivation kwa jamii. Ndio hivyo producer.
Saa hivi mwanangu, umeeleza poa kabisa.
Naam producer.
Na unajua kusoma, mimi nimekuambia song na kufanyia free.
Hapo nashukuru bana.
Sababu tuseme kuna maelezo mazuri hivi. Unaweza enda hata show unafundisha watu.
Naam, unajua
Vile mimi nimekusoma, wewe unajua unaimba vitu inafanyika. Sasa kama mtu anataka kufuatilia song zako, anaenda wapi bro?
Kama unataka kunifollow, yani kama uko na roho ya kunifollow, kunisupport, nitoke down hadi nifike huko hivyo juu. Ingia pale YouTube, search Bazla Bazen, BAZLA space kisha BZ na N. Hiyo Bazen, usiandike maneno mengi, andika tu BZ na N. BZ N for net ama bora N N, mnajua N.
Saa ni YouTube tu peke yake ama kila mahali?
Ukienda hapo hivyo TikTok unanifollow tena kwa Bazla Bazen, Bazla Bazen Flameboy. Alafu sasa ukikuja hapo hivyo Instagram tena unanipata na Bazla Bazen. Ukikuja pale X Bazla Bazen. Alafu WhatsApp hapo jina ni Bazla Bazen, but WhatsApp number ukitaka kupata namba ingia hapo kwa bio yangu TikTok utapata namba.
Na mwanangu nikuulize, jina yako real ni gani?
Naam.
Ama ni Bazla tu?
Jina langu ni Bazla, nilikuwa naitwanga Bazla.
Nasema
Bazla, alafu saa nickname ilikuwa Bazenga, nikaichange kwa Bazen na hivyo ndio vile nimegrow.
sasa mnajua mimi nasema sio pengine vile jiseme jina yake yenye ulizaliwa nayo.
Ya ID sasa. ID ni Isaac Bazla. Isaac Bazla ndio jina ya ID. Wewe ingia tu hapo kwa achana na stories za ID. Wewe Bazla Bazen ndio main, Bazla Bazen.
Sasa tufanye hivi, wacha mimi nataka nimtumie 1000 nione jina yake anajiita aje.
Yeah.
Ama tu unaona nikituma alafu isilete Bazla anirudishie pesa yangu.
Ai, nyi mnabeta aje?
Si ndio? Iko hivyo.
Lakini si jina usanii ni usanii, alafu kuna hiyo ya kando hiyo.
Sasa wewe nikuulize, kwa nini uliamua kujiita Bazla Boy?
Reason ya kujiita Bazla Boy, first thing mimi nikiwa class 8 nilikuwanga rapist. Yani jamaa mwenye mmoja akikuja hivi afundishe, msee anaweza imba. Yani vile mmoja amekuja akawatembea kwa class nzima, vile watu wamepoint wenye amewadori, amewadis. Naweza kuja na nichoche hivyo mpaka wasee wakubali. Hapo akaanza kuniita Bazu. Alafu sasa hapo hivyo kwa Bazen kuna wasee hapo hivyo, kuna show moja shule ilikuwa talent show. Sasa niliroga sana mpaka wakaanza kuniita Bazenga, wakaanza kuniita Bazu, mimi ndio Bazu, mimi ndio Bazenga. Sasa hapo kwa Bazu Bazenga, by then nikasikiza ma lyrics zangu zenye nimetema, niko na niko best walai. Nikaamua kujiita Bazu, but kujiita Bazla, but Bazla ai, nikaona hapo hivyo Bazla by the way kuna vile ina make, cause ningejiita Bazu direct. Bazu kuna watu wengi wenye wamejiedit wanajiita Bazu, nikaamua kuedit tu kiasi ikae Bazla. Alafu hapo kwa Bazen, Bazenga nikakata hapo hivyo ya mwisho. Ukisikiza vizuri kuna vile kanaenda Bazenga, lakini Bazen ilishia N. So usijali, hivyo ndio vile mambo huenda. Alafu siku zote legend never dies, anachanga experience.
Sawa, ni Asman Boy 254 bro, kama uko msanii, kama uko Langa, bora search tu Asman Boy 254, kila mahali utanipata.
Yeah.
Ukitaka kuongea na mimi namba yangu iko hapo chini, unaweza ni call, tukaongea tukafanya kazi mzuri. Ama kijana, huyu ni kijana mdogo lakini ako na maneno ya watu wakubwa.
Ni hivyo tu ndugu. Legend never dies bro.
Ai, haki ya Mungu hata leo nimeshtuka.
Warai. Ha ha ha.
Nimeshtuka kabisa.